Ni mnada wa 9 ambao umefanyika katika kijiji cha Kiangara kilichopo wilaya Liwale, ambapo katibu utawala msaidizi sehemu ya uzalishaji na uchumi mkoa wa Lindi Majidi Miao amesema mnada huo umefanyika vizuri. Changamoto iliyopo ni ya bei, lakini kwa upande wa malipo wanafanya vizuri.
Kwa ajili ya mauzo ya zao la korosho, na tulikuwa tuko kwenye mnada wa 9 tangu tumeanza shughuli za mnada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli yetu ya mnada imekwenda vizuri na zoezi hili limekamilika kwa wakulima kuridhia bei ambazo zimetolewa na wanunuzi. Kwa ujumla zoezi la minada limeendelea vizuri. Changamoto kubwa tu ni bei kwa mwaka huu sio zile ambazo tumezizoea, lakini hizi inatokana na changamoto mbalimbali ambazo zipo, ambazo nyingi ziko nje ya uwezo wetu, lakini kwa maana ya minada yetu ilikwenda vizuri, na pia tunashukuru pia maeneo mengi baada ya kufanya minada malipo yamekuwa yakiendelea na hakuna changamoto kubwa, na zile ndogo zimekuwa tukizifanyia kazi.
Sambamba na hilo, Miao amesema baada ya msimu huu wa korosho kuisha ndipo mwanzo wa kilimo cha zao la ufuta, hivyo wakulima wajitahidi kuzalisha ufuta ili kuongeza kipato.
Na mwisho wa msimu wa korosho ndio mwanzo wa msimu wa ufuta. La kwanza ambalo la kuomba wakulima wetu ni kwamba kwanza tunaanza kuzalisha, kwa sababu ili uuze, la kwanza lazima uzalishe. Kwa hiyo tuombe wakulima wetu kama walivyozoea, kama kawaida yao, wajitokeze kulima zao la ufuta, kwa sababu zao la ufuta limeonekana kwamba pia ni zao ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza kipato cha wakulima wetu.
Kwa upande wao, wakulima ambao walikuwepo katika mnada huo na kuwakilisha wenzao wamepongeza juu ya kutocheleweshwa kwa malipo ya korosho kwa msimu huu.
Mapinduzi Mshamgulaji ni mkulima wa zao la korosho. Hali ya bei kutokana na wakati jinsi ulivyo, bei imeridhisha kwa maeneo, kwa sababu tunafahamu zao la korosho linakuwa na utaratibu kutokana na ukianza na Chingwea kunakuwa na bei yake na gharama za usafirishaji nazo kidogo zilikuwa zina cost. Kwa hiyo hali ya bei sio mbaya sana, hali ya bei ni nzuri, inaridhisha, na hali ya malipo kwa wakulima ni kwa kweli kwa mwaka huu chama cha Runali kimejitahidi kulipa kwa wakati. Pale mnada unapofanyika tu na wakulima wanapata fedha kwa wakati.
Kutoka Lindi, mimi Ana Milanzi, Global TV.